Asanteni sana, tumerudi tena. Niliwaambia mimi niko hapa kujibu hizo maswali za serikali. Mimi ndo Saidi Musa Saido, Bondeni 1, ukipenda kijana wa chama na serikali. Tulisema tunaanza hapa chini, si ndio? Leo mimi nimekuja kuclarify mambo ya ofisi ya MCA, area MCA Fadhili Msuri. Niwaambie Fadhili nini amefanya, role ya MCA ni gani, ofisi gani inafanya nini, ndo wakati mwingine tukikuja kuweka lawama tusiweke lawama ya ofisi ingine kwa ofisi ingine. Sawa? Tutaanzia hapa chini. Leo tuta clarify mambo ya area MCA, role yake ni gani, amefanya nini, anafanya nini na anapanga kufanya nini. Tukikuja bunge next week tutaongelea ofisi ya mbunge, haiko na pesa kwa ofisi yake, ni ngapi amepewa, amefanya nini, ngapi imepotea, tukipanda tukipanda mpaka mwisho, si ndio? Sasa leo tunaongelea ofisi ya MCA. Ofisi ya MCA iko na kazi yake ni gani? Kazi ya ofisi ya MCA ni legislation. Legislation maana yake ni kutengeneza sheria katika bunge ya county. Na maendeleo kwa ofisi ya MCA inaenda kama proposal, kwa sababu ukiangalia ofisi ya MCA haina pesa yenye imekuwa allocated. Ofisi ya MCA inatumwa, inakuja mashinani baada wametengeneza budget, anakuja mashinani, anakaa kwa public participation, wananchi wanasema ni nini wanataka ifanywe, alafu kwa ile fund yenye wametenga kwa bunge through the budget, ndo sasa maendeleo inafanywa through the office of the governor under the supervision of the area MCA. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa pesa yote inakuwa inatoka kwa ofisi ya governor through the budget, lakini wamesema kama budget ni wameweka ni budget ya 3 billion, 4 billion, 5 billion, 10 billion, inagawanywa kwa education, health na barabara na vitu zingine kama hizo. Sasa wakati ile inaitwa public participation inafanywa, hapa ndo wananchi wanakuja, na unajua hii katiba yetu inajieleza vizuri, majority ndo wanapewa, si ndio?
Majority rules.
So pale kwa public participation sisi ndo tunafaa kuenda kama wananchi. Tuseme mfano hapa kwetu Bondeni, sisi tunataka barabara, si wengine wanataka shule, wengine wanataka mambo ya driving, wengine wanataka mambo ya college, wengine wanataka tuseme waletewe projects za empowerment. Hii yote haiwezi kupita through public participation. Sawa? Tunaenda public participation, wale wengi wenye wanasema sasa sisi tunataka hii mwaka empowerment, wakiwa wengi inakuwa noted down kwa hiyo public participation, na ndo kitu ambayo itakuja kutekelezwa. MCA haamki tu na kusema ati yeye tu anataka kufanya kitu yeye anataka. Katiba yetu hairuhusu na iko well structured. Sasa hapa tumeona kazi ya MCA ni moja, legislation, kutengeneza nini? Sheria. Maendeleo inapitia through public participation under the office of the area MCA, si ndio? So MCA anaambiwa budget process ishaenda, kujeni sasa mashinani, and budget process inaanza, kujeni mashinani muulize wananchi wenyu wanataka nini, si ndio? Sasa wanakuja mashinani, wananchi tuna propose. Wengi tunasema tunataka 1 2 3, tunataka empowerment, wengine wanasema tunataka sports equipment, wengine wanasema tununuliwe sijui nini. Ndo wanarudi nayo, inatengeneza ile budget ya county. Tumeelewana mpaka hapo?
Kabisa.
Hiyo budget ya county sasa ndo itakuja kutekelezwa. Sasa itaangaliwa hapa health imetengwa pesa ngapi? Imetengwa shilingi milioni 5. Walisema wanataka Medhonge watengenezewe ward. Wengi walipitisha kwa public participation, yes. Kwa hivyo Medhonge itatengenezwa nini?
Ward.
Itatengenezwa ward. Sasa kwa nataka tu niwapee breakdown kidogo ya public participation ya mwaka iliyopita ambayo inatekelezwa saizi kwa Biashara Ward.
Kwa ofisi ya Mheshimiwa Fadhili Msuri. Ni nini yenye mheshimiwa amefanya, ni nini anafanya na nini imepangwa kufanyika before the end of the budget cycle mwezi wa 5, si ndio?
Yeah.
Kitu ya kwanza yenye Mheshimiwa Fadhili Msuri amefanya na zimekamilika, amefanya construction ya administration block kwa Ngala School for the Deaf, hiyo imekamilika. Amefanya construction ya administration block St Paul's Primary School, imekamilika. Amefanya construction ya administration block Kariba Primary School, imekamilika. Ametengeneza choo St Mary's Primary School, hiyo imekamilika. Hii imekuja under the education docket. Kwa education budget ya Biashara Ward, Mheshimiwa Fadhili Msuri hizo ndio vitu amefanya. Kitu ingine yenye inafanyika saa hizi, tuko na watu 50 ambao wamekuwa enrolled saa hizi, weko na wiki 2 ndani ya Vera Beauty College. Hao ni watoto wetu wa Biashara Ward, wa hizi mitaa za Biashara Ward, Bondeni, Kambi Somali, Abong, Canyon, Freehold na area zingine za Biashara Ward. Waiko saa hizi wa course yao ni 2 weeks
Kuna graduate
ndani ya hiyo iko chini ya ofisi ya area MCA Fadhili Msuri. Kitu ingine yenye inaendelea, kuna watu 50 vijana na wasichana 50 wenye wamepelekwa driving school chini ya ofisi ya MCA Fadhili Hamisi Msuri, au wanaendelea kusoma saizi. Hizo ni project nimewaambia yenye imefanyika, yenye inaendelea kufanyika. Sasa in the next few weeks, kama chini ya wiki 3 ama 4, nini inakuja chini ya ofisi ya Mheshimiwa Fadhili? Tumeona last week but one kulikuwa na uchaguzi ya watu wa pikipiki, hawa vijana wetu wa bodaboda, na wakasema overall chairman wao walimchagua kijana mmoja kwa jina Mustafa, ndo alichaguliwa kama chairman. Na kitu ambayo saizi chairman Mustafa anafanya, anafanya registration ya vijana wa motorbike around Biashara Ward ambao watapelekwa course ya driving, wapatiwe drivers license, kwa sababu tunajua vijana wetu wengi wanaendesha motorbike kama source of income, hawana driving license, si kupenda kwao, ni uwezo hawana.
Naona
Sasa kupitia ofisi ya Mheshimiwa Fadhili Hamisi Msuri, wiki 2, 3, 4 zinakuja, vijana hawa wakisha kumaliza compile list under chairman wao Mustafa, watapelekwa course ya driving na wapate drivers license yao. Tumetoka kusikia mzee hapa, mzee Kibet amesema drivers license ni skill ambayo haiozi, itakusaidia miaka na miaka za kukuja. Kwa hivyo hiyo ni project yenye inakuja. Another project yenye inakuja, kuna motorbike stage ambayo iko hapa karibu St John's, kanisa hii ya St John. Contractor atakuwa anaingia next week, au vijana watakuwa wanatengenezewa shed. Alafu kuna kazi ingine ambayo inafanyika Abong, contractor pia anaingia next week. Zile choo zao zitakuwa renovated na ziwekwe kwa standard ambayo ni usable kwa mwananchi. Hizo ni kazi ziko chini ya ofisi ya MCA Mheshimiwa Fadhili Hamisi Msuri. Kazi ingine ambayo tumeona imefanyika, vijana wetu wa motorbike wamepatiwa stage pale kando ya msikiti chini ya ofisi ya Mheshimiwa Fadhili Hamisi Msuri. Vijana wetu wamepatiwa stage ya motorbike hapa Jamaa Supermarket, imefunguliwa karibu na Chili's. Hiyo ni chini ya ofisi ya Mheshimiwa Fadhili Hamisi Msuri. Vijana wetu tunaona wanakuwa wanapatiwa, tunasemaga siasa ya kupatia mtu pesa iliisha, tupatie mtu ndoano aende avue samaki.
Avue samaki. Exactly.
Sasa kama Ngodho huyu hapa, yeye ndiye anaamua kama asubuhi ataanza kubebea bondeni, saa 7 aende huko juu pale msikiti, ama ataenda pale Jamaa Supermarket, yeye ndiye ataamua.
Ama huko juu. Kweli hiyo, kweli.
Asiseme hakuna kazi. Hii yote imefanyika chini ya ofisi ya Mheshimiwa Fadhili Hamisi Msuri, MCA Biashara Ward.
Kweli.
Kitu kingine yenye tunaona inafanyika, na hii anafanya through partnerships na watu wengine, na pia anatumia resources zake, ni Maintenance ya drainage. Tunaona siku hizi hizi mitaro zetu haiishi chini ya mwezi ama wiki 3, kuna vijana wanatoa takataka hapo ndani. Hii yote inafanyika, hakuna budget kama hiyo. Hakuna budget ya shughuli kama hiyo ambayo inatoka saizi kwa ofisi ya MCA. Hiyo budget yote ilirudishwa kwa public works. Iko under the engineer. Kwa hivyo MCA wetu amechukua initiative. Kuna groups ambazo zimejiweka pamoja, zinaamua kufanya usafi, na MCA out of his own ways, yeye anajua pahali anatoa resources, ana maintain hao vijana na hao vijana wanatusaidia ku maintain mazingira. Hii yote ni kazi ambazo zinafanyika chini ya ofisi ya Mheshimiwa Fadhili Hamisi Msuri. Sasa kesho nitakuja hapa, nitarudi tena, na tunashukuru kazi safi ambayo inafanyika na Biashara Ward TV na Next Level Savage 254 Media. Tunafurahia kazi nzuri yenye mnafanya na tutawasupport. Tumesema next week tutarudi. Tumemaliza leo ofisi ya MCA. Next week sasa mimi kama Saidi Musa Saido Bondeni 1 narudi hapa na uchambuzi ya ofisi yenye inawekewa pesa ya serikali, ofisi ya CDF iko chini ya ofisi ya mbunge. Tunaona kama hii mwaka Nakuru Town East wamepatiwa 179 million ya CDF. Tunataka kujua, tutachambua hapa, tutakuja na evidence, tutakuja na report ya controller of budget, tuone pesa gani imetumika wapi, pesa gani imepotelea wapi, na tuambiwe ziko wapi ama namna gani.
Kabisa.
Leo nafikiri tumefanya, kando na kufanya critic ya ofisi tofauti tofauti ambayo ni haki yetu sisi kama wananchi kucriticize ofisi yenye haifanyi kazi, tumeelimishana kidogo na tumeambiana. Sasa tukirudi next week ni maswali, mwenye atakuwa na maswali kwa ofisi ya MCA tutajibu, na pia tutaweka wazi what is going on in the office of the Nakuru Town East MP David Gikaria na CDF inatumika vipi. Asanteni sana.
Asante.